Leo tunaanza na mada inayosema ufukuzwaji wa wamachinga mitaani au barabarani.
Wamachinga miaka mingi tunawafahamu kama ni wauzaji wa biashara au bidhaa ndogo ndogo ambao wanazitembeza kwenye mitaa na hawana duka au station maalum. Tumewazoea hivyo, machinga ni mtu wa kuzunguka. Lakini hivi karibuni serikali ikiwa inawajali na manispaa zimeamua kujenga, kuanza kutenga maeneo kwa ajili ya kuweza hao vijana wanaojiajiri na kazi hizi ndogo ndogo, biashara ndogo ndogo, kuweka hapo shughuli zao na Watanzania kuzifuata pale kupata huduma hiyo. Lakini wengine sasa hivi wamesema wamachinga waache watembee, waje watuletee bidhaa, ndio sifa au kitu kinachofanya wamachinga wauze, sababu wanatufuata wenyewe. Sisi kutoka kwenda kule kwenye soko sio rahisi. Kwa hiyo tunasema tupate maoni ya Watanzania juu ya hili swala. Mawazo yako ni nini juu ya machinga na shughuli zake?
Wamachinga bwana, kwa kweli mimi naunga mkono sana, kwa sababu wanatusaidia sana, kwa sababu machinga anaweza kukuuzia kitu tofauti na dukani, vitu vinakuwa bei nafuu kabisa kwa machinga. Na machinga kumfukuza ndani ya nchi yake inakuwa kama vile kumnyanyapaa, yani kumnyanyasa.
Hajamfukuza nchini kwake, wanasema tu
Hajafukuzwa, yani inatakiwa wamejengewa eneo maalum, yani lile eneo wawe wanakaa pale, wanauza pale. Sasa wewe unapenda ya Machinga Complex Ilala
mfano kama Machinga Complex ile ambayo iko Ilala,
Sawa, ile machinga ile ina maana wanakwenda watu kwenye uwezo, sababu chumba kimoja pale ni karibu 50,000 60,000. Machinga atakuwa na uwezo wa kulipa hiyo hela. Yeye mwenyewe anazunguka mzunguko, faida labda 2,000 3,000.
Lakini mtu anapokuwa anajishughulisha mwenyewe, kwanza anakusaidia hata wewe mwenyewe binafsi kwamba unakipata kile kitu kiurahisi bila malipo ya nauli aina yoyote.
Kama faida yake ni ndogo, sasa kwenda kukaa sehemu saa nyingine visinunuliwe, si bora atembelee tembelee, labda mtu anaweza akatamani akavinunua.
Nafikiri hili swala wamachinga linawashinda kunani katika lile eneo walotengewa, hamna viboresho ambavyo vingeweza kuvutia kama pale Ilala Amana. Kwa hiyo kitu cha uhakika pale wangeweka nje ya nani, nje ya ule mtaa wangeweka viboresho vingine zaidi vya kuongezea kuvutia pale.
Kama nini labda
Labda vitu vingine vingekuwa vinapangwa kwa nje zaidi kidogo, wangetengeneza sehemu zile za kuvutia zaidi, watu wangekuwa wanaelewa kuna nini tena zaidi, kwa sababu
wametengewa Machinga Complex mpaka yani ina ngazi na ina gorofa yani,
sasa kuna vitu vingine viko kule juu, mtu anaona shida kwenda kule juu kwa sababu haelewi kuna nini ambacho anakihitaji pale.
hata nje wapo watu wamepanga.
Kama kingekuwa zaidi ya nje pale ingekuwa nafuu.
Kwa hiyo tatizo ghorofa
Gorofa pia limenani na gharama kulipia kodi ya gorofa.
Ukitaka kumbadilisha mtu wa kipato cha chini ghafla ni itahitaji muda kwa kweli. Kwa hiyo waruhusiwe, waendelee na kutembeza biashara ambacho ni kitu ambacho wamezoea.
Mimi naona bora wawe na eneo moja, lakini wapunguziwe gharama za kodi na nani,
na lisiwe gorofa.
na sio ghorofa.
na lisiwe gorofa liwekewe
Jamani, maendeleo haya
ile
Haya,
tunataka.
maendeleo, lakini sasa bei imekuwa kubwa ya kulipa kodi, kwa hiyo linawashinda wengine pale.
Tunapotaka kuangalia hili lazima tujiulize kwanza, kama tulivyoweza kujiuliza kwamba labda asili ya wamachinga ni nini, tukapata jibu kwamba sababu kubwa iliyowafanya wao waingie mtaani ni kukosa sehemu za kuweka bidhaa zao, sivyo? Sasa pia lazima ujiulize, okay, sasa wamepewa sehemu, kwa nini hawataki? Sasa unapokuwa unataka kupata majibu kama hayo, lazima uangalie ile sehemu waliotengewa. Je, ni accessible? Linafikika? Tuangalie mifumo yetu ya barabara, miundombinu yetu kwa ujumla. Mtu unaenda kazini saa 12, unarudi unatoka kazini saa 10, kwako unafika saa 4. Machinga Complex utaenda saa ngapi? Kwa nini hao watu wasiendelee kuwa kuzagaa barabarani ili kwamba hao watu waweze kuwakuta? Kwa sababu ukiangalia mamachinga wanakuta hao watu wakiwa katika baa, wakiwa katika vyombo mbalimbali vya starehe, sivyo? So mimi naona kwamba tunakurupuka kama vile tulipokurupuka kwenye swala la uwekezaji. Mambo mengi tunakurupuka. Kwa hiyo nadhani
kwa hiyo unaona ile Machinga Complex haistahili kuwepo.
haistahili bado, hatujafikia katika hiyo stage, hatujawaandaa hao wamachinga. Kwa mfano, mtu ambaye alizoea kutembea, leo unamwambia kaa hapa, umempa semina yoyote?
Huyo mtu unayemtaja hao wa machinga, hebu sasa tufike kwenye kale kapengele ka kuona runinga yetu na tuwasikie hao wa machinga wenyewe wanasemaje juu ya hili swala, sio vipi?
Wanasemaje? Yeah.
Okay, tupate habari mbalimbali mpya tu maze dala dala nana mokaise.
Machinga ni mfanya biashara ndogo ndogo ambaye ni mtu ambaye anayejihangaisha asiyekuwa na maeneo maalum ya kufanyia biashara. Sasa serikali kama serikali Sasa hivi ishamuona huyu mtu ni mtu mmojawapo ambaye ana muhimu. Hapo mwanzoni ilikuwa ni mtu wa kuzunguka tu, serikali ilikuwa haijui kwamba anaweza akachangia pato. Lakini kwa sasa hivi serikali imemuona anachangia pato, na ndio maana serikali ikatenga maeneo. Imetenga maeneo soko la Mchikichini, imejenga soko kubwa lenye thamani ambayo ni Machinga Complex, imejenga soko eneo la Tazara, imejenga soko eneo la mtaa wa Kilwa. Lengo kubwa ni kutaka kuunganisha nguvu la wafanya biashara ndogo ndogo ili wawe pamoja. Yaani serikali kuwatengea wa maeneo wa machinga nani hiyo ndio inavyotakiwa, lakini kuwakamata na kuwafilisi bado inaendelea kuwatia umaskini. Kwa sababu unapoweka sehemu moja unawatambua na ni rahisi serikali kuwakopesha. Kwa sababu unapochukulia kwa mfano kama maeneo mengine, unapoenda pamoja wanaanzisha vyama vya ushirika. Wanapoanzisha vyama vya ushirika tayari ni serikali wao wenyewe wakijiwezesha, serikali nayo inawakopesha waweze kujiendesha kishughuli zao. Kwa hiyo kama serikali inataka kuwajali wa machinga, viongozi kwa upande wa wamachinga watoke viongozi wa wamachinga wao wenyewe kuweza kuongoza masoko ambayo ni machanga.
Mmemsikia machinga mwenyewe akitoa uwakilishi wa hisia zake kama wanavyoiona kwa ajili ya machinga wengine. Ameongea kwa hisia sana Bi, umeona?
Na amesema wanakubali kutengewa maeneo.
Mi naona kwamba watengewe maeneo yao maalum.
Kwa nini?
Yaani kwa sababu itawafanya hata wananchi wa kawaida ambao wanapenda kununua vile bidhaa ili wawakute katika maeneo hayo hayo, kwa sababu wakiwa wanazunguka zunguka mtaani mara akapata ajali, kitu kama hicho. Lakini
Lakini anko pale amepinga, anasema kwamba wao wamezoea wakiwa baa wanawafuata watu wanauza, wakiwa nyumbani wanawafuata watu wanauza.
hayo ni mawazo yake na theory yake, lakini mimi naona kwamba wangekaa katika maeneo maalum, na maana mtu akitoka sehemu fulani anafahamu kwamba labda kama ni Mwenge anakuta Mwenge, au pale Karume anakuta Karume, na maana ni sehemu moja tu ya machinga wanaofanyia kazi.
Tushushe watu alafu mada iendelee. Watu wameshuka, watu wamepanda, kipindi ni daladala. Kama ndio unawasha runinga yako, mada tunayozungumzia ni kuhusu wamachinga na hatima yao. Je, wawepo mtaani, waruhusiwe kuendelea kufanya biashara yao kama miaka mingi kama neno machinga lilivyo, au hizi machinga complex na maeneo yaliyotengwa ndio iwe sehemu ya kupata huduma za watu wanaotembezea bidhaa hii kwa majina ya machinga?
Kwa sababu wakituletea mtaani wanasumbuliwa sana.
Hivi
Wengine wanasumbuliwa na askari, mara wanakamatwa, nguo zao zinapotea, umeona, na pesa zao. Sasa ni vizuri kama hivyo, kama watapaki sehemu yoyote, basi tuwafuata, tutaenda kupata huduma pale pale.
Kwa sababu nishe kuona mimi machinga Tanga wanafukuzana na mgambo. Mgambo wameachia mzigo, wametoka pale wanaanza kugawana mikate, wengine wanachukua nguo, basi ndio hivyo tu, maembe. Yaani ni watu tu wa ajabu ajabu.
Lakini ukiangalia kweli Dani, hivi embe utaweza kuliweka siku mbili ukalifanya mnada au nanasi labda chungwa?
kwa wale, kwa unaona ni vizuri.
Sasa bora liliwe kuliko bora liliwe.
Bibi, lilio na wananchi. Mtaani watu wana hisia pia. Hebu tuende mtaani tuwasikie, alafu turudi na kuendelea na mada.
Dala dala nana mokaise tulia juu ya kitogeza so tupate.
Kwa mfukuzaji wa machinga ni mabarabarani, kiupande fulani si halali.
Kwa mimi binafsi naona kama vile wanaonea watu wa watu sasa.
Bora angekaa kwenye soko lao kule, sisi tungewafuata kule. Lakini wanavyokuja huku haileti picha hata mtaani, sio picha.
Sasa leo hii unapomtoa barabarani na kumwambia kwamba umemtengea maeneo, alafu maeneo yenyewe tena ukiangalia ni ya kugombania. Kama unavyoona mwenyewe ukienda Ilala pale maeneo ya kugombania, na bado pale kuna kutozwa ushuru, kuna nini. Lakini mtu huyo huyo mwenye kipato cha chini mwisho wa siku anaingiza 200 ama asiuze kabisa. Alafu bado hapo unataka ushuru wake si 300, 500. Mwisho wa siku anaondokana nini familia yake ili jikimu?
Labda naweza nikawa na shilingi 2000. 2000 ile mimi yani sifikiri labda kutoka hapa kwenda Karume.
Lakini mtu anapopitisha hapa mitaani, hapa hapa tunapata nafuu, tunanunua vile vile 1,000, 2,000, 3,000 basi.
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za masupastara, kila kona tapita chekita kwa barisha tu wewe yule nyie wote, so sit back relax kwenye daladala.
Mtaani tumewapata, sasa mada inaendelea.
Lakini asingetengewa sehemu maalum, kwa sababu machinga watengewe, lakini waruhusiwa hata kutembea mitaani, kutokana watusaidia sana. Kuna wengine ukuta ile hajui hata kutembea hiyo sehemu hiyo kwenye maalum walipotengewa, hawana muda wa kwenda kule.
Complex.
Kwa hiyo anapotulia nyumbani, machinga akipita kama anauza begi, nguo, ananunua, lakini anakuwa amemsaidia kuzunguka kwenda kule.
Inategemeana na sehemu. Si unaona kama hivi hapa tuko, sio ndo tumetoka Mwenge au sio Tegeta. Sasa mtu wa Tegeta au Boko mpaka aende sokoni kule inakuwa ni mbali zaidi kuliko.
Naam.
Kibiashara yake, na wakati ana biashara yake kisha toka huko huko kununua, kaja nayo mpaka nyumbani kwake, anaamka asubuhi, anajua sehemu anapoenda kuuza.
Kwa hiyo unaonaje, waruhusiwe wauze au wasiuze?
Mimi naona waruhusiwe kuzunguka hata mitaani.
Suluhisho nadhani kuwe kuna dhana shirikishi, kwamba kwa mfano unaangalia sasa ile Machinga Complex ni ya ghorofa, unaona hoja zilizotoka hapa, wanasema kwamba kwa sababu ni ya ghorofa. Lakini kwa nini leo wanalalamika kwamba kwa sababu ni ya ghorofa? Kwa sababu hawakushirikishwa. Kwa hiyo ilitakiwa labda kuwe kuna dhana ya ushirikishi kabla ya kuanzishwa ile sehemu, kwamba okay, labda wao wangeulizwa kwamba nyie kwa biashara yenu, kwa asili ya biashara yenu na asili ya vitu mnavyoviuza, mlidhani nyie jengo lenu linafaa liwe vipi? Watoe mawazo yao, lakini pia kwa sababu wengi tunajua kwamba ni watu ambao pia labda hawakupata elimu, sivyo? Mara baada ya kutoa yale mawazo yao, kuwepo kuna wataalamu wao waelekeze kwamba okay, kwa hilo unalolisema ni sahihi, lakini ikifanyika hivi kitaalamu itakusaidieni zaidi.
Tumefika mwisho wa mada ya kwanza Tanzania Suluhisho tumepata. Wengine wamesema waruhusiwe kuendelea, maana ndio maana halisi ya neno machinga. Raha ya machinga ni kutembea bwana.
Tembea.
Ni kama yani anakuwa sio machinga tena huyo. Ukishamweka pale anakuwa duka la muhindi na tunataka machinga wengi. Wengine wanasema hapana, warasimishwe, waweke sehemu maalum ili uweze kuwapanga vizuri, walipe kodi vizuri, waweze kushirikiana vizuri, kuchukua mikopo na kadhalika. Mtanzania unafikiri nini? Tupe feedback yako au hisia zako kwenye email ambayo utaiona mwisho wa kipindi. Tumemaliza kwa sasa, mapumziko mafupi, sio bibi?
Ni kweli.
Alafu turudi na mada pili ianze.